WAY TV, sisi ni njia.
Habari kiongozi wangu, shikamoo.
Mara vipi hali bwana?
Nashukuru Mungu. Wewe ni shabiki wa Yanga na kuelekea tarehe 20 unawaambia nini sasa mashabiki wenzako na wapenzi wenzako wa Yanga na pia mtani wako wa jadi ambaye ni mnyama?
Yeah.
Sasa hivi inaonyesha kwamba hayuko vizuri na baadhi ya mashabiki wake wamekata tamaa.
Yeah, mimi nachowaambia kwanza, kwa majina naitwa Ali Mbinga, ni mdau mkubwa sana wa Yanga. Na hichi kijiwe hapa mimi ndio mwenyekiti wao hapa, wote wanajua kwamba huyu ndio chairman wetu. Ninachowaambia, niliwaambia juzi kulikuja media moja hapa jana nafikiri, niliwaambia kama Simba anapigwa tatu na tunampiga tatu Simba kwa sababu Simba mtani wetu, tunataka tusimpige tano. Tukimpiga tano watafukuzana sana. Tumpige tatu angalau hata 3-1. Unaona bana, ili waweze kubaki pale. Na sasa hivi tayari huko washavurugana, tayari kuna sutra ya geni si nini anaonyesha kutoka si nini. Timu wanawakabidhi wazee ili wakifungwa wasemekane kama wamefungwa nini wazee. Lakini sisi Simba hatoki. Tunakwambia kabisa Simba hawezi kutoka mechi. Yanga wako vizuri sana wa moto. Na leo huyu aliyetoka kusema ni shabiki wa Simba anasema Simba wachezaji. Simba wachezaji wapo, wasiwakatie tamaa. Ila timu yao tu kwamba timu yenyewe ile pale wana watu wazee washachoka. Hawa leo wanamkataa Saido. Saido sisi tunamwacha pale Yanga, wakasema Saido wa moto. Leo wakusema huyu Saido sio mchezaji. Saido mchezaji ila kazeeka. Saido ana miaka 48, mimi nimemzidi miaka 5 tu. Sasa sio mtu mzima. Mimi hapa mzee, Saido ana miaka 48, mimi nina 54. Sasa uone kama Saido anakwenda kukunifika ananikimbiza mimi. Sasa wachezaji wanao. Ila wanachotakiwa wajitahidi hii mechi angalau waweze kutoa sare, lakini hawawezi kwa sababu Yanga wako on fire. Na hiyo sisi hatuwezi kumpanga pale nani Pacome. Tunamwambia tulia. Wachia pumzika. Hawa akina Mdasiri, unaona akina Makudubela, watu wanatupia. Tatu zipo mwanangu. Na kama hutoamini Jumatatu njoo utaniambia. Yeah.
Mimi nitakuja Jumatatu.
Jumatatu wewe njoo, tatu zipo, ziko safi wala hazina shida. Na kama kuna shabiki wa Simba anapinga, apite mbele aseme akanusha. Apite mbele.
Una lolote la kuambia nani uongozi wa Yanga tangu wameingia kiongozwa na Engineer Hersi Said?
Naam. Yeah. Yeah. Yeah, uongozi wa Yanga kwanza nimpe kongole sana rais wetu Engineer Hersi Said kwamba amefanya kazi kubwa, ametuletea katika mfumo wa mabadiliko. Wametumia bilioni 2, zile bilioni 2 hazijapotea, zimefanya kazi. Yanga wamecheza fainali shirikisho. Yanga leo walikuwa wanakwenda kuingia nusu klabu bingwa, wamefanyiwa figisu tu. Yanga wako vizuri. Kwa kongole katika benchi la Yanga la uongozi, kuanzia engineer mpaka wafadhili wote wanaitendea haki Yanga Afrika. Niwape kongole viongozi wote. Yeah.
Na unawaambia nini sasa serikali kwa ujumla katika kusapoti masuala ya kimichezo?
Na serikali naomba tu kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan support michezo, na kweli ana support kwa sababu kama ana uwezo kununua goli milioni 5 mpaka milioni 10 amesuport. Na sasa hivi ana support michezo yote, riadha, sunini yote, anasema sasa hivi wote wanangu na wabeba. Lakini kwenye mpira ametufanyia vizuri sana kwa sababu tumepata hamasa. Kama mama yuko mbele na sisi wanaye tuko nyuma, tuna hamasa kubwa sana. Tuna hamasa na rais wetu.
Tarehe 20 umesema unamfunga goli 3 mnyama.
Yeah.
Mchezaji gani katika timu yako ana uwezo wa kuimaliza hiyo mechi?
Mchezaji wangu kama alivyokuwepo Aziz Ki tu. Anakimbia huko anapiga. Aziz Ki tu. Alafu Gwede hapo ninachokuambia Gwede ana goli lake. Gwede yuko vizuri kwa sababu Mzinze mechi hiyo anasema mimi nakupa assist tu wewe weka. Unaona bwana. Kwa hiyo Gwede yuko vizuri na Aziz Ki atamaliza mechi. Hiyo utakuja kuniambia Jumatatu, mzee ulisema kweli. Kama kuna shabiki wa Simba anakanusha apite mbele. Yeah.
Bwana, shukrani sana mzee wangu.